Amen, amen, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Sana. Ndiyo.
Amen.
Leo tumembana kabisa mama yetu ambaye mimi nimezoea kumuita bibi.
Sana mwe. Ndiyo.
Anavyoniambia alivyoishi akiwa binti, basi mimi hiyo naitamani sana, na mpaka sasa unakuta kukutana na watu ambao aliishi nao wote wanasema ni bibi, yani wamezoea hivyo hivyo bibi.
Mm. Kwa kweli Dasifa mwe. Mm. Ndiyo.
Alafu nikiangalia mimi niambie mtumishi ungeita bibi, au sasa hivi tukute mtu bibi
Mm. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh.
wokovu hivi haujaingia vizuri. We tafadhali sana, mi ni Ana, mi sio bibi.
Ah. Umenionaje? Umenionaje?
Kwa kweli.
Kwa kweli.
Sasa kuna kitu ambacho najifunza sana kwake na kinanichekeshaga sana.
Ndiyo.
Ukiangalia picha za harusi na ukiangalia mwili wake akiwa binti kabla hajachumbiwa, mwili ulijaa, alinenepa, lakini alivyochumbiwa umote yani
Ah, Dasifa. Ndiyo. Eh, eh, sana sana.
Ilikuwa mifupa tu.
ilikuwa nadhani ukiweka nusu lita ilikuwa inaweza ikaenea.
Ya maji.
Maana yani palichimbika umote mwaka. Alafu sasa zaidi zaidi kwenye picha za harusi hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anacheka, yani kuona kabisa ni kitu ambacho anakifurahia na
Alafu Yaani hata basi sio kwamba anaonesha jino hata kufanya haipo Dasifa. Wewe umeona hapo? Sijaona. Nilijaribu kuangalia sikukuta hata moja mama.
yaani hata ukakuta kabati mbaya akamfanya hivyo. Unajua walimcheka we cheka, yani unajua walimcheka wakina anti, we cheka hapo na wewe mwe, basi naye ikabidi unaona anajaribu ili basi tusiseme, atuambie yeye mwenyewe, atupe siri hapo, kwa sababu hapo mabinti ni vita.
Ah, ila kwa kweli. Kwa kweli. Ndiyo. Ah, sokoni ukaani sisi tumezoea Dasifa. Ukiona binti yani ndo amechumbiwa. Basi ni yeye mwenyewe anajitangaza, anaenda kununua nyanya, jamani mimi niwape fomu. Niwape kadi za harusi.
Kadi kadi kadi.
Kadi tayari nimepata. Mungu amefanya.
Hayawi hayawi jamani.
Mungu amefanya.
Waliosema siolewi sasa.
Tusiseme kwanza, tutamaliza sasa, tutamaliza peke yetu.
Ah, kwa kweli ndio. Sawa kwa kweli mama, karibu.
Karibu bibi, tuambie hapo siri ilikuwaje kuwaje kwa kweli.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa swali liko kwa nini nilikuwa sicheki kwenye
Ndio
Kwa nini
harusi.
mama.
ulikuwa ucheki kwenye harusi? Alafu kwa nini ulikonda ulivyochumbiwa?
Sana. Mwili ulipukutika.
Sana yani kabisa.
Kwanza kwa nini nilikuwa sicheki
Ndio.
Ndio.
ama kwa nini nilikonda kipindi nilichochumbiwa?
Amina. Ndio.
Ni kwa sababu tu kuna maisha ambayo nilikuwa nayaishi. Mimi mtu yani kunielewa elewa ilikuwa ni ngumu kabisa, yani kwamba mimi nataka niishi maisha gani,
Amina. Ndio. Amen.
Mm.
lakini ni mtu ambaye nilijilinda sana kwa habari ya wanaume ama vijana, hata walionitafuta sana.
Ndio. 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 Mm.
Kuna wengine mpaka walinipa fedha na hizo fedha nilizikula,
Ndio. Mm. Mm.
Mm.
upo
Ndio.
Ndio.
nilizikula, alafu nilipoolewa
Mm.
Ndio.
nikatafuta zile fedha nikamrudishia.
Ehe. Ukarudishe.
Eh, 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 eh.
Nilirudisha zile fedha. Sio kwamba nilizini naye, mimi sijai kuzini na mtu, sijai kuzini.
Ndio, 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 ndio.
Ah.
Lakini nilipopewa zile fedha nilikuwa naenda shuleni,
Ndio.
Ndio.
kuna mtu akanipa bahasha, kuangalia mle ndani
Mm.
Ukapokea kukuta ni hela.
nikakuta yani hela, na mimi naenda shuleni. Nilipofika hapa Mbeya mjini, basi nikanunulia tu vitu.
Ndio.
Baadaye nikaondoka, lakini nilibaki naumia, nalia kila siku, hii mimi
Ndio. Umeona?
Ah.
hii mpaka lini? Mbona ni moyo wangu uko hivi? Mimi nafanyaje?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilipelekea mpaka nilipoolewa.
Ndio.
Nikatafuta fedha nikamrudishia yule mtu. Alafu naye alishangaa sana
Hapo kwenye kuzirudisha
Lazima ashangae.
kwa sababu nilirudisha kiwango kile kile ambacho nilichukua.
kabisa. Mm.
Ilikuwa 60,000 enzi zile.
Si kama shilingi ngapi sasa.
Kwa hiyo nilirudisha hiyo fedha mpaka nilimwambia mume wangu, yani umeona hii hapa fedha hii
Kubwa sana.
Ndio.
nilifanyaga hivi na hivi, lakini nimemrudishia huyu mtu.
Amina, amina.
Alishangaa sana naye
Lazima ashangae,
Kwa
akasema
lazima.
kweli.
hayo nayo ni maajabu. Kwa hiyo namshukuru
Kabisa.
Sana.
Mungu sana kwa sababu ya kule kujilinda tu, yani
Amina,
Ndio.
kujilinda. Kuna moyo mimi nilikuwa nao,
ndio. Ndio.
Ndio.
yani nilikuwa najua nikizini nakufa.
Mm.
Mm.
Yani hilo nilishika, najua nikizini tu nakufa. Kwa hiyo nilipenda sana kama ni kuishi niishi
Mm.
Ndio.
maisha ya maombi, kama ni kulia najiendea polini peke yangu nalia huko.
Amina. Ndio.
Ah.
Walikuwa na rafiki zangu fulani wawili, nao wao tulikuwa naongozana sana kwenda kuomba mapolini.
Mm.
Kwa hiyo nikienda huko nalia nalia nalia, nikirudi narudi nimeburudika.
Safi sana.
Nafikiri nilikuonyesha nyumbani, nilikuonyesha pale chini kwenye mparachichi ambapo nilikuwa naenda kulilia.
Ehe, ndio. Nilikuona. Ehe, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naenda tu mahali nalia, Nalia, afu narudi sasa nasema afadhali nimetakata hapa kwa maombi.
Eh.
Sio nimetakata kwa mafuta.
Eh.
Ah.
Kwa sababu unakuta umepaka mafuta lakini bado hujielewi, sura limekwenda huku limekwenda huku.
Ni kweli unapaka.
Mm.
Unajitahidi lakini bado. Kwa baadaye nikasema cha kufanya hapa
Ndio.
Ndio.
ni kukimbia tu kwenda kumwomba Mungu. Naomba huko najiharibu sura kabisa.
Ndio.
Alafu baadaye nikirudi najiona haya hapa nimekuwa mwepesi.
Eh, ukishaomba bwana.
Nimekuwa mwanadamu.
Safi.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye kwanza kuolewa nilikuwa naona ni kama aibu.
Mm. Ndio.
Yaani kuolewa nilikuwa naona yani hii ni aibu, yani mimi niolewe?
Ndio, ndio. Eh.
Hapana, siwezi. Yaani hii ni kama aibu.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo ilinipelekea unakuta kijana amenitafuta siku nyingi sana.
Ndio.
Nataka kukubali alafu roho inakataa, hapana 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 hapana.
Hapana, hapana, unasitisha.
Anakuja huyu anatafuta. Hapana hapana hapana.
Ndio.
Walikuja vijana watatu nyumba moja.
Eh. Ah.
Huyu anakuja, wanapishana, huyu anakuja, huyu anakuja. Yaani na hapana, nakataa kabisa. Kuna mwingine huyu ndo akasema naomba nikununulie simu.
Mm.
Mm.
Nikununulie simu, nikujengee nyumba mjini.
Nikusomeshe.
Mm.
Yaani naomba nifanye hivyo. Nikamwambia mimi simu napeleka wapi?
Sasa ungetafuta
Ndio.
Na hiyo nyumba napeleka wapi?
wengine
Ni heri tu
Ah.
mwe.
nibaki na nikasema ni heri nibaki na wokovu wangu.
Ndio.
Yupo mwingine naye akasema ni mimi yani nikikuchumbia ni wewe utakuwa mama askofu.
Ah, mwe.
Ndo alivyokuwa anazungumza, utakuwa ni mama, yani mama askofu yani kabisa. Na naye walinisonga na alinisonga mwenyekiti wa Kasifeta huko shuleni akasema ni mkubali tu, mkubali hivyo hivyo.
Mm.
Yaani wewe kubali.
Mm.
Yaani yuko vizuri sana. Ameokoka sana.
Mwe.
Baadaye nikasema ndio nimekubali. Oho. Niliposema nimekubali, nililia.
Ndio. Mwe.
Yaani kila siku nilikuwa nalia, nasema Mungu. Yule ndugu atatuma message ndio za kusalimia, atatuma za hivi na za hivi. Nikawa nasema Mungu mimi yani mimi nakufa. Nakufa kabisa hapa.
Ndio.
Inakuwaje hivi? Siku ya siku nikakuta ye mwenyewe amekuja amesema hapana mtumishi, nimeona yani tuachane na lile wazo.
Mm. Ukanenepa.
Yaani nilisema Mungu wa mbinguni.
Asante, asante.
Mimi sikulia kwamba umepeperusha ndege kwa sababu mtu sio ndege. Kwa hiyo nikasema tu Mungu nakushukuru umeniokoa na ile adhabu ambayo nilikuwa nayo ndani ya moyo.
Kandeka mperuka.
Ndio.
Amina.
Kwa baadaye nikaendelea kuishi vizuri
Ndio.
Mm.
mpaka nimekuja kuchumbiwa na pasta sasa, ni Mbarikiwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Nimekuja kuchumbiwa.
Ndio.
Nilipochumbiwa nikasema ni mimi siongei kokote, simwambii mtu yeyote.
Amina.
Sasa mwe
Yaani sitangazi na
Eh, hapo.
kipindi hiki.
sikumwambia rafiki yangu yeyote.
Ah.
Nilikuja kumwambia wakati anakaribia kutoa mali. Nayo nilisema yawezekana huyu akaja kunioa. Sio yani
Ndio. Si, unajua
Sio uhakika, sio
anakuja.
alafu ujue hapo baba alikuwa mtu wa mbele mbele, yani mtu ambaye ni kula kulala.
uhakika. Ndio. Ah, ah.
Hapana, hapana. Ni mtu ambaye alikuwa na jina kubwa
Eh, alikuwa na jina kubwa.
la kufanya biashara pale.
Kama ni Mungu alikuwa anampenda sana.
Sana sana sana.
Sababu mpaka sasa hivi nakuta anakusimulia nyimbo zake zile ubadili nguo, sijui sita mwana.
Ndio, ndio, ndio. Eh, mm.
Ya, iwe hapana, bibi endelea, endelea tu.
Eh,
Mimi nikianza kuongea hapo simalizi, endelea kabisa.
kwa kweli.
Kwa baadaye sikumwambia mtu yeyote kwamba eti sijui jamani nimechumbiwa sijui na nini na nini.
Ndio. Eh, Mungu amefanya.
Kwanza nilikuwa nasema nitasemaje semaje jamani kwa hawa watu, mimi naongea nini?
Eh. Ndio.
Najieleza nini? Ndio maana ukuta yani nilikuwa nimejikwazikia mimi mwenyewe tu kwamba ni haya maamuzi niliyoyafanya haya.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa unakuta siku zinasogea wanakuja kutoa mali, nikasema Mungu nadhalilika hapa.
Ndio.
Sijamwambia rafiki yangu kwamba iko hivi.
Ndio.
Nikaja kumwambia naye alishangaa, alisema wewe kumbe ni msiri wewe.
Ah, ah.
Yaani alishangaa sana akasema huo sio usiri huo.
Mpaka hatua zimefika huko sijui.
Ya, nikasema nikajua nitadhalilika sasa.
Kwa kweli.
Ndio, ndio.
Wanakuja nitasemaje?
Eh.
Mm.
Ikabidi nianze kujieleza.
Ndio.
Nilipojieleza basi wakashangaa hivyo, na baadaye tunakuja kufunga harusi.
Ndio.
Yani pale siku ya send off. Siku ya send off ndo nilikuwa nachukia. Yaani yeyote anayekuja napiga kigelegele.
Ndio.
Huyo nilikuwa
Saizi bibi harusi sasa hizi sasa sifa naona kama hapo akishangiza naye anaongea mama bibi harusi wa saizi.
watoto wa saizi basi tunajua Mungu. Ndio maana mnalia sana kuhusu wachumba, kumbe ni maisha yenu.
Kwa kweli mama. Mwe mwe mwe.
Maisha yenu hayako sawa.
Amina.
Kwa sababu unaweza ukatulia ukawa vizuri, tunawakaja watu wengi sana
Ndio.
Sana, ni
kukutafuta.
Kwa kweli.
kweli, ni kweli.
Lakini leo hii mpaka unaenda kuombewa, jichunguze maisha yako kwanza.
Jamani, kabisa kabisa.
Kwa unakuta baadaye mimi wanakuja hiyo Ijumaa send off.
Ndio.
Hiyo yani mtu Kuja napiga vigelegele nini. Nikasema jamani, wakatazeni hao.
Wasipige makelele.
Wanapiga vigelegele vya nini sasa? Akina dada, dadangu mimi anacheka mpaka leo hii, anakushuhudia kabisa kwamba huyu alikuwa anachukia sana.
Ndiyo.
Hapo chakula hakimezeki.
Oh.
Nafanyaje ili chakula kiingie?
Kuna mwingine tulimpelekea chai tukajua basi tupeleke siku ya harusi. Tumandazi sisi tutano na tuvikombe tuwili cha chai. Basi.
Kwa kweli Dasifa.
Mimi nilipata shida sana. Yaani nilikuwa nimekonda kabisa.
Aise.
Kwanza nilikonda kwenye nilikonda kwanza kuanzia kwenye uchumba tu, ule
Tumeona picha mama, mimi nimeziona picha zile.
Ndiyo.
uchumba kwamba yani mimi yani nitafanyaje fanyaje kuwaambia watu. Nasemaje semaje sasa yani hivi nawaambia nini?
Ndio.
Kwamba naolewa.
Kwa hiyo baadaye mpaka nimefika hiyo send off.
Ndiyo.
Nikajikuta nakasirika na afu nasema nawaambia wazazi kwamba yani natamani hapa yani kungekuwa na sehemu mwa kupitishia chakula, yani nimwage tu ili kisipitie huku. Kwa sababu shida sasa hata kula nafanyaje?
Ndiyo.
Kwa hiyo wazazi wangu wakajua tu mwe mtoto hapa Mungu shika roho yake.
Ndiyo.
Mimi yani nilikuwa kama nakufa yani kiujumla. Yani nilikuwa kama nakufa mpaka nimesimama kwenye harusi pale. Yani sikujijua kama ni mimi nimesimama.
Ndiyo.
Mpaka namaliza sikujijua ni mimi nimesimama. Yani kuna ile tunasemaga Mungu anamshikaga mtu.
Jamani. Ndiyo.
Kwa kweli.
Basi kipindi kile Mungu alinishika. Kwa sababu nilikuwa nimeisha kabisa kimawazo, yani nawaza sana.
Aise.
Na baadaye imefika harusi unianze kucheka cheka, yani sasa nacheka nini?
Ndiyo.
Yaani kwa mfano nacheka nini?
Mama.
Yaani kwamba sijui
Jamani, wakati wenzio wanafurahia, hey, Mungu amefanya, Mungu amenipa.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Alafu ukiangalia kwa namna baba alivyokuwa anaishi, binti ndo tunajipendekeza, mtumishi, hujafunga vizuri hapa, anamwangalia na wakati mwingine hapo ndo tayari huyu dada huyu tayari huyo tayari.
Hujaenda vizuri. I say. Kwa kweli.
Sasa ukiangalia alivyokuwa anaishi, ilikuwa ndo wakati wa kujitangaza.
Ndio.
Unajua aliyemchumbia, unamjua? Unamjua?
Yule ambaye mabinti wengi wana
Unamjua yule kaka ambaye akikuchekea lazima utangaze mpaka unamjua, ndo yule sasa, yule ndo amenichumbia.
Kweli kabisa. Ndio.
Lakini yeye bado ananywea, anasema inakuwaje, nasemaje, aibu.
Ila kwa kweli.
Bibi, malizia, tumekupata, tujui kama tutakupata tena.
Kwa kweli.
Malizia wewe mwenyewe kwa mabinti sasa wajue namna gani ya kuishi na Mungu, kwa sababu ni changamoto sana ukiangalia mabinti wanavyoishi, ukipita kwa wachungaji.
Kwa kweli. Sana sana. Ndio, ehe.
Unajua sasa hivi wachungaji wamefika mbali na wenyewe wanafundisha makanisani, wanasema kwamba binti kuishi peke yako huwezi.
Alafu sawa.
Hayo kuna mchungaji mmoja
Ndio.
Ndio.
tulikuwa kwenye mkutano, wakatenga vijana peke yao, sijui wamama peke yao, sijui nini nini nini, mabinti na vijana.
Ndio. Ehe.
Wao hawawatengi, ila mabinti na vijana.
Ndio.
Kwa pamoja.
Sasa hawakujua kwamba mimi nina asili fulani ya kukasirika sana kuwa pamoja na wanaume.
Ndio.
Tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Christina, yani yule mtu tulikuwa rafiki sana.
Ndio. Ndio.
Na mpaka leo nampenda sana, yani napenda tunapenda kwa sababu tuliweza kuishi kwenye maisha ya utoto kiwango kile.
Safi sana. Ndio. Amen. Ndio.
Huyo mtoto, yani huyo rafiki yangu, yeye tulienda kwenye mkutano. Tumefika hapo kwenye mkutano, tunakuta mchungaji yupo kufundisha habari za namna ya kuchumbia, namna ya
Ndio.
Mwenyewe.
kufanyaje. Nikasema baadaye tukawa tunaingia sisi. Tunavyoingia akasema, "Oh, hao mabinti wazuri hao." Yaani nilinuna, niliweka mashavu yani vibaya kwamba ni kila mtu anione mbaya.
Ndio.
Yaani mimi sio wa biashara wa kunitangaza kwamba ni sijui huyo
Ndio. Kwa kweli.
Ah, uliokoka.
binti anaingia. Nilinuna yani.
Huyo anayesema ni mchungaji.
Mchungaji.
Yeah.
Anasema mmemwona binti mrembo anaingia.
Anaingia, anaingia.
Vijana angalieni warembo hao.
Wanaingia.
I say.
Na baadaye kuna vijana fulani wanatufahamu vizuri. Yaani wanatujua vizuri.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tukisema tunanyosha hii barabara. Hatumsalimii kijana yoyote.
Ndio.
Yaani kijana yoyote halioni jino letu au tabasamu yetu.
Ndio.
Tunanyosha hapa.
Ndio.
Basi yeye ndo atakayetoka barabarani. Yaani atatukwepa sisi.
Ndio.
Kwa tunasema haya, wale, haya twende.
Hamna kucheka.
Hamna kucheka, hamna kutabasamu, hamna kufanyaje.
Ndio.
Tunakwenda. Tunatembea mpaka wakituona vitoto vile vinakuja. Vinaanza tena wakubwa. Mmoja ni huyu kijana ambaye amefariki juzi juzi hapa wa CCM yule.
Oh. Sawa, alikuwa katibu.
Yeah, yule alikuwa anajua kabisa. Alikuwa anajua kabisa.
Ndio.
Yaani tukinyosha hapa anapita pembeni.
Ndio.
Na wengine wengi tunajua tukinyosha tu hapa. Kuna mmoja akasema, "We, Kubali wito, kataa maneno.
Tunawaita mji.
Sio tunawaita mji. Kasema hawa watu hawa, hebu ngoja, kwa sababu yani wanajua tu wote ni wale wale.
Ndio, ndio.
Na ndio maana hata maneno alipozuka sana, alizuka maneno, oh, Salome ametoa mimba, oh, Salome amefanya hivi, ametembea hivi.
Ndio.
Mimi nikaa nawaacha tu, nikasema hawa watu, hebu ngoja niwaache, nione watakakofika.
Ndio. Amen.
Oh, amefanya hivi, oh, amefanya hivi.
Ndio. Ndio.
Baadaye nikasema hii mikelele hii kuimaliza.
Ndio.
Hebu si kuna mama, kuna wamama watu wazima huko. Ehe, hebu waniangalie kama nimewahi kuzini.
Ndio.
Sasa walikuwepo wamama karibia wanne.
Ndio.
Wanne kama watano hivi.
Ndio.
Na humo walikuwemo, kumbe mmoja ni ndugu yake pasta. Hapo sijaolewa sasa. Kumbe ni ndugu yake pasta.
Ndio. Ndio.
Mbarikiwa mwenyewe. Baadaye nikajikuta ni mtu ambaye yani wanashangaa sasa, kumbe mmoja jamani, wakaenda kutangaza kanisani, jamani maneno mnaoongea kwa huyu mtoto muyaache kabisa.
Acheni. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa nilijitahidi sana.
Amen.
Pamoja na kusoma shule kadha wa kadha.
Ndio.
Hapo mama.
Nime
Kwa kweli mama unatushangaza.
Tena za boarding.
Unajua Mimi nimesoma St.
Nimesoma shule ngapi?
Kayumba, Samora pale. Shule moja. Lakini hata iliharibu ufahamu, haya iliharibu.
Day nayo.
Mimi kujichua kujizini nimeenda kujulia Samora. Pale pale yani wala sikwenda shule mbaya za mbali zingine.
Alafu ulikuwa day. Sio unalala.
Nilikuwa day. Naingia saa 1 natoka saa 8 naenda nyumbani. Ila yani mambo mengi unakuta darasani kweli mnasoma lakini sio unakuta sio elimu.
Ndio.
Yaani unawafundisha tu namna gani ya kuzini, namna gani, yani mambo kama hayo.
Ehe. Na yanaingia.
Lakini sana sana.
Yanaingia yote.
Na unakuta shule zote ndo mafundisho hayo hayo.
Kabisa kabisa.
Lakini kuja kuangalia mama
Shule tano.
Yeah.
Yani sasa wengine ndo tungekuwa kwenye hizo shule tano. Basi
Mimba tano.
zaidi zaidi.
Kuna shule moja inaitwa shule ya Kipoke.
Ndio.
Yaani ile shule enzi zile, yani ilikuwa kama shule, yani wanafunzi walikuwa wazinzi sana.
Ndio.
Kwa unakuta nilivyoenda pale, nilikuta huyu anatokea huku, huyu anatokea huku, huyu matroni yupo naye anasema jamani, biashara yako kama haitoki usimsemelee mwenzio. Ni matroni. Nimekaa nikasema Mungu wangu, hapa nimekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kusoma kweli?
Ndio.
Baadaye nikakuta tu wanaendelea tabia hizo hizo hazieleweki bwe nini huku, nikasema Nikamwambia baba wamenifukuza ada. Na siku hiyo kweli kipindi hicho nilikuwa sina ada.
Sawa.
Nikasema wamenifukuza ada, baba akasema ngoja niandike barua niwaombe.
Ehe.
Akaandika barua, nikaenda shuleni, nikarudi nikasema wamekataa. Nikaondoka. Yaani na nikahama kabisa, nikahamia shule nyingine ya mbali kabisa polini huko.
Ndio.
Nilipohama kwenda kule, kule hakuoni mtu. Yaani hata mtu wa nyumbani kukutana naye hauwezi kukutana naye.
Hayupo. Wala anayekujua hayupo.
Wala anayenifahamu hayupo.
Ndio.
Lakini kule nako nilikuwa nimejilinda sana.
Amen.
Walikuweko watu wenye maduka wanakuambia tu njoo uchukue hichi, eh?
Bure bure.
Njoo uchukue ya. Njoo uchukue hichi.
Ndio. Wakusoma njoo soda.
Na mimi ni Watukuyu, na mimi ni Wambeya, njoo uchukue hichi. Fanya hivi. Nikasema najijua nilikotoka mimi.
Ndio.
Hebu ngoja nilinde ninachotaka kukilinda hapa.
Amen. Amina.
Kwa baadaye nikakilinda kile kitu ninachotaka kukilinda mimi, nikalinda roho yangu sana.
Ndio. Amina.
Alafu baadaye nikaja nikakutana na nani, kuna kijana fulani hivi.
Ndio.
Ambaye akasema mimi nataka tu nikuoe sijui nani. Sio mbelile mbelile.
Ah ah.
Alikuwa na uwezo mzuri tu kabisa.
Sawa, sawa.
Nikamwambia tu hapana, haya masikio haya hayataki kusikia habari hizo.
Ndio.
Naomba uniache tu niendelee na maisha yangu.
Niache.
Na siku hiyo nikawa nimechelewa kutoka kwenda shule.
Ndio.
Nilienda saa 1 jioni wakati natakiwa nifike saa 12.
Ndio.
Nilipofika kule nikakuta headmaster kachukia, kasema yani nyie yani alisema nyie mmechelewa huko. Mlikuwa kwa wanaume sijui nini. Hey. Aliposema mlikuwa kwa wanaume, likawa ndo la kunikwaza hilo hilo. Yaani anasema mimi nilikuwa kwa wanaume. Yaani mimi.
Ndio.
Akasema andikeni barua sijui za nini. Nikasema si tusamee. Hapana, mlikuwa kwa wanaume. Nikasema Mungu wangu, basi hapo nitakuonyesha msimamo.
Ndio.
Akasema andikeni barua. Nikasema hapana, mimi sidhani kama naandika barua, mimi nataka niende nyumbani.
Ndio.
Headmaster alishangaa sana. Akasema haya, mje mchukue suspension. Mje mchukue hapa asubuhi. Tukawahi asubuhi.
Kwenda kumgongea headmaster. Tunaomba sasa,
Tuende nyumbani. Si umesema wewe?
Tunaomba akasema hii mitoto, nyie mna akili nyie? Akasema tunaomba. Kwa sababu gani? Amenitukana tu, amesema wazinzi.
Ulikuwa wanaume, ndio.
Wazinzi nyie.
Ndio.
Nikaondoka hapo, nilifika nyumbani.
Mm.
Niliondoka kweli pale shuleni.
Ndio.
Nilifika nyumbani nikakuta headmaster huyo ameshafika nyumbani kwetu.
Nyumbani.
Alipofika baba kauliza, "Hey, we vipi? Mbona nani?" Headmaster alijieleza kwa mzee.
Eh.
Mtoto wako alitoroka, hakufanya hata mtihani, sijui nini.
Mm.
Nikasema, "Hey, ni kweli sikufanya mtihani." Yaani ndo akili ilikuwa hivyo.
Eh, ukudanganya.
Nikasema sikudanganya kabisa.
Mm.
Nilisema ni kweli iko hivyo kwa sababu headmaster alinitukana, alisema mzinzi. Kwa yani hilo neno nimelishtaki kwa baba.
Mm.
Na headmaster yupo.
Headmaster yupo, alisema mzinzi mpaka baba akasema mwache, ni mtoto, ni mtoto tu. Akanihamishia shule nyingine hapa mjini Itende Mbeya.
Ndio.
Hapa Mabatini paliposhindikana hapa.
Ndio.
Eh,
Katikati ya walevi, katikati ya wavuta bangi, katikati ya watu wa kila namna
yaani pale vurugu zote, vurugu
Ndio.
na malaya
zote,
Aje mle.
mwingi.
wakujiuza pale pale, vurugu zote.
Nilifika hapo, nimekaa mwaka mmoja na nusu.
Ndio. Mm.
Nimekaa nimepanga na nakula nyanya chungu tu, na hapo wakajitokeza wa maduka.
Eh.
Mtoto tukusaidie.
Eh.
Sijui nini, nikasema Mungu, mimi nitakula ugali ninaojua mimi na nyanya chungu.
Ndio. Na nyachungu. Nitunze wokovu.
Mm.
Haijalishi nitateseka kiwango gani, ila nitunze wokovu.
Ndio.
Kwa
Amen.
Kwa nilikwenda hivyo, yani kuhusu historia ya maisha yangu, ni
kweli,
Ndio.
ndefu sana.
kwa kweli mama.
Amina.
Yaani hata kuimaliza ni shughuli.
Ndio.
Kulingana na nikuambia habari za Ibungira,
Ndio.
Mm.
nikuambia habari za Msasani, hapo sijazigusia wakati tuko na kina Mama Justine huyo.
Ndio.
Mm.
Na bahati.
Ah.
Ehe, hapo sijagusia.
Ndio.
Alafu bado sijagusia za wapi Kipoke, nimegusia kwa uchache.
Kwa uchache sana.
Kamsamba nimegusia nako kwa uchache.
Kwa uchache.
Nimekuja hapa Itende, Mabatini hapa Itende hapo chini jeshini pale.
Mabatini, ndio. Ndio.
Kwa uchache sana.
Mm.
Ndio.
Aya, bado tuseme shule ya msingi nimesoma nazo ni mbili tofauti, huku na huku.
Ehe.
Sawa.
Kwa unakuta ni kama ni kuzunguka, unazunguka unaenda huku, unaenda huku, lakini unajikuta bado umetoka salama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nini? Ni kujitambua tu kwamba mimi ni wa thamani.
Mm. Amina.
Ni kweli mama.
Amen.
Yaani mimi sio wa kujiuza, sio wa
Ndiyo.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
kujitembeza. Kwamba mimi sio bidhaa.
Ndiyo,
Ah, ah, ah.
Yaani mpaka nijifanyishe hivi ndo wanione.
ndiyo, ndiyo. Mama, mama, mama.
Ah, ah.
Yaani mimi nilikuwa natembea kwanza, hata nilikuwa sipendi makalio ya tikisiki.
Ndio.
Eh.
Ah, mwe.
Yaani nilikuwa nawapenda wale walionyoka, ni ambao hawana makalio.
Hata watu wengine wanaweka masponji.
Mm.
Eh?
Wengine wananunua sindano za masponji.
Eh, saizi dunia imefika mbali basi.
Jamani.
Wengine wanayakuza, wanachoma sindano.
Ah.
Bandia kila kitu mama saizi. Kila kitu cha bandia. Watu sura wanaziongeza, makalio wanaongeza,
Mimi
Maziwa, manyoto.
kila maziwa wanaongeza, kila kitu. Yaani yeye vile ndo furaha yake, yaani pale ndo anaona ndo amekamilika.
Kwa kweli.
Akifanya hivi, ndo.
wakati mimi nilikuwa sipendi yani ile kuonekana natikisika, na Mungu sasa alikuwa amenijalia.
Eh, kwa kweli.
Eh, ah, ulikuwa bombi.
Eh,
Yeah.
Alikuwa amenijalia kwa hata kutikisika nipende nisipende, ila nilikuwa najitahidi sana nisiongozane na mtu niwe mbele.
sana. Eh.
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 Ila yeye ndo awe mbele, mimi niwe nyuma, ila sinione makalio yanavyotikisika.
Ah.
Kwa unakuta unajitahidi sana ni ufanye hivi, moyo ndani unauma. Namna gani nikiwa peke yangu njiani, natembea kilomita 4 kwenda shule.
Ndio. Eh.
Mm.
Natembea hapo, sina hela ya kulia shule, sina hiki.
I
Ndio.
Lakini najikuta tu nikifika njiani
say.
Mm.
natembea, nataka nitembee peke yangu.
Safi.
Na nikitembea peke yangu humo niwe nalia.
Unalia, unaomba.
Naomba, nasema Mungu nisaidie siku moja nije nikuabudu kwa nguvu.
Mm.
Mungu nisaidie, mimi kuna siku moja nitakuja kukaa kwenye mlima ule nikuabudu. Yaani natafakari, niko njiani natembea.
Ndio.
Kwa unakuta yani hayo maisha mimi ndio yaliyonifanya yani hata nilipochumbiwa.
Ndio.
Mm.
Yaani sikuwa na pressure ile hata aliposema usinipigie simu.
Eh.
Mm.
Usinipigie simu bila sababu yoyote.
Ndio. Eh.
Mchumba huyo.
Usipige pige simu.
Usipige simu bila sababu yoyote.
Na wakati wengine
Eh, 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 eh.
Nikasema moyo, asante Mungu umenikuta mimi.
ndio.
Mm.
Nitakuanza saa ngapi?
Mm.
Niko kwanza naogopa.
Na ndio.
Nilikuwa likitokea tu jina linaita. Natetemeka. Yaani siku hiyo, yaani nitakaa vibaya kabisa, yaani naona mpaka jina nakumbuka, yaani simu ilikuwa Nokia.
Ndio.
Na kajina ni save Mbarikiwa, na ka A kaliishia huku pembeni chini yake. Yaani nakumbuka ilikuwa ikiita tu hivi, ay, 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 ay. Naongea ni huku jasho linatoka kabisa kwamba mamu.
Eh, mwe.
Kwa nikuta kuna mtu mwingine anasema maisha ya kishamba hayo.
Ehe.
Eh, mwe.
Maisha ya kishamba hayo.
Sawa, mwenye maisha mazuri yasiyo ya kishamba.
Sawa. Ni sawa.
Ila mimi nakushauri kwamba hebu ishi vizuri.
Ndio. Amina.
Wewe sio bidhaa.
Ndio, hapana.
Usijiuze, Usijirembeshe.
Nyanya kabisa.
Ndio.
Usinunue taiti za makalio ili uonekane na makalio. Mungu alikuumba hivyo, anajua.
Ndio.
Kwa sababu hata ukinunua taiti za makalio sasa, siku umeenda kuzini unafanyaje? Anakuta tu makalio tuko kama mapapai.
Mbao.
Kwa unakuta yani unajidhalilisha mwenyewe.
Kweli.
Wewe ishi, mtu atakupenda vile vile ulivyo.
Amina.
Wadada msijidharau.
Ndio.
Hebu ishi, usiseme mi huyu mdada, hebu mkaka huyu amelia sana, hebu ngoja nizini naye tu. Nimhurumie, nizini naye. Muongo huyu anakuharibia maisha. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana.
Amina.
Mimi nashukuru Mungu sana hata kwa hawa watoto.
Amen.
Kwa hivi tu walivyo.
Amina.
Hata bila kuwa na macho ya urembo urembo ya kurembesha rembesha.
Amina. Kwa kweli.
Kwa sababu mimi mwenyewe tunaambia tu vimacho hivyo kwani vina kazi gani? Hata ukirembesha hivi, hata ukifanyaje, yani wewe ukitembea kama mdada. Kwa hawa wamezoea mbio. Kwa unakuta ni mbio yani za hapa na pale. Lakini watu wanawatafuta, sio kwamba hawatafuti. Yaani kama ni watu wanakuja hivi wanajaza fomu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hebu jitahidi kujitunza.
Amina.
Jilinde sana.
Ndio.
Nafikiri ni hayo labda.
Kwa kweli ya kusema hatuna, tunashukuru tu.
Sana sana.
Nadhani tukipata muda wakati mwingine kwa tutakuwa na mengi ya kukuhoji.
Ndio.
Kwa sababu yani hapo, kwa sababu sasa hivi nakuta wachungaji wameharibika, wachungaji wenyewe wanawaambia watoto wao huwezi kuishi bila mahusiano.
Kuna mwingine niliwahi kumsikia hivi karibuni na sidhani ambaye anasema hivi eti binti unasema unatafuta mchumba, unavaa misketi mirefu mibwanga. Utamtoa wapi? Utamkuta?
Sasa huyo tuseme bora kidogo.
Mimi navaa mabwanga na mpaka leo navaa mabwanga.
Mwingine
Tumevaa yako mpaka chini.
Ndio, marefu kabisa. Wengine mchungaji ndio anafundisha kwamba kuna njia za kujitosheleza. Kuna kunyeto, kuna kujizini. Yaani anafundisha yeye mchungaji, mchungaji anawafundisha vijana na mchungaji anawafundisha mabinti.
Anawafundisha waumini
Kwamba wakati ambao hujaoa ili sisi tukashuhudia mimba ambazo hatutategemea, basi sasa tunavyoona mafundisho kama hayo tumesaidiwa sisi.
Maana ya wokovu ni nini sasa? Kama
Sasa kwa kweli
Ndio hicho sasa. Kwa kweli tunakuwa na namna nyingi za kumshukuru Mungu sana. Sema tukiendelea kuongea hapa hatumalizi, na hivi ni usiku.
Ndio.
Neema ni nyingi ya kuendelea kuongea, basi tuishie tu hapo, ila tu haidi kwamba kwa wakati ambapo tutazidi kupata muda, basi tutazidi kupata maelekezo kadha kadha kutoka kwa mama yetu.
Sana sana.
Amen.
Amen.